BMG pamoja daima.
Tunasherekea maboresho ya huduma zetu kwa wateja, na moja ya boresho kubwa kabisa ambayo tumelifanya ni boresho la huduma za kiganjani, ambako mteja hahitaji tena kufika benki. Sisi kama CRDB tunasema benki ni SimBanking. Ukiwa na SimBanking yako popote ulipo, huduma zote za kibenki unazipata. Zamani ulikuwa unafanya tu huduma ya kuhamisha, kwa maana huduma ya miamala pamoja na kulipia bili, lakini kwa sasa hivi huduma hii imeboreshwa zaidi. Una uwezo kufanya chochote ambacho unahitaji kufanya kutoka benki ya CRDB kwa kutumia tu SimBanking yako.
Karibuni katika kushuhudia tukio hili ambalo ni tukio muhimu kwetu sisi, linaloonyesha jinsi ambavyo tunavyozidi kuboresha huduma kwa wateja wetu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma za kibenki kiurahisi bila kuwa na usumbufu wowote ule. Na kama tunavyojua kwamba benki ya CRDB imekuwa ni benki ambayo ni bunifu, inaanzisha ubunifu na wengine ndio wanafata. Kwa sasa hivi tumeimprove zaidi ile huduma ya SimBanking.
Kwa majina anaitwa Nadhifa Hilal Said, ni mwanafunzi wa FM, lakini pia ni president ama rais wa wanafunzi ya FM Mwanza Campus. Leo nashukuru sana nimealikwa kwenye event kubwa kama hii. Cha kwanza kabisa kama sisi wanafunzi tumefaidika na kwamba SimBanking tunaweza kufanya miamala sehemu yoyote hata kama ukiwa chuo pale. Lakini kikubwa sana tulichofaidika ni kwamba wanafunzi wale wenye mikopo wanaweza kuingiza account namba yao na wakapokea kiasi cha 100,000 na kitu before mkopo wao kufika, yani kama advance. Ina maana mkopo utakao kuja yani itakuwa inakatwa juu kwa juu, lakini hiyo imekuwa imetusaidia sana sisi kama wanafunzi. Na kingine ni kwamba yani SimBanking ni sio kwa sehemu moja, yani unaweza ukatumia Tanzania sehemu popote. Kwa hiyo imekuwa imeturahisishia sisi kama wanafunzi, hata kuna mikopo pia ya awali, kuna different varieties ambazo tunaweza kutoa pesa ATM, unaweza kutoa pia, lakini kwa kutokuwa na kadi mkononi unaweza kutumia tu SimBanking. Kwa hiyo kama chuo sisi tunawapongeza sana CRDB na tupo pamoja sana na nyinyi. Tunaomba ushirikiano wenu na sisi tunawapa ushirikiano wenu wa hali ya juu, lakini mtoe hofu kwa sisi wana FM. SimBanking hii SimBanking app tutai download as much as we can so aziweze kutusaidia. Na kwa wanafunzi wetu wa FM tumekuwa happy sana kwa kuwa tutapata mkopo in advance wa ule mkopo tutakaochukua kwa ajili ya masomo yetu. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Lusingi Sita. Mimi ni meneja wa kanda ya Ziwa wa benki ya CRDB. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa benki ya CRDB. Tumezindua improved SimBanking, tunasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba ni SimBanking iliyoboreshwa. Ndani yake tumeona kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vya msingi ambavyo tumevizungumzia katika tunavyosema kwamba ni SimBanking iliyoboreshwa. Kwanza tumeangalia pale kwenye upande wa accounts. Upande wa accounts, mteja wetu akiingia kwenye accounts, kwenye menu ya accounts, anaweza akafanya kila kitu. Anaweza akaingia mle akatoa pesa, akahamisha pesa, malipo yote ya serikali. Na utangazia umma na ndugu wananchi kwamba malipo yote ya serikali yote unaweza ukafanya kupitia kwenye SimBanking iliyoboreshwa. Lakini unaweza ukalipa luku, unaweza ukalipa ukahamisha kutoka kwenye mitandao yote ya mitandao yote ya mobile money. Yaani unaweza ukahamisha kupitia kwenye mitandao yote. Sasa ukija upande wa kadi, kwenye kadi yako ile menu ya kadi, una penye pia tumeboresha, kwa sababu ukigundua kwamba kadi yako inaweza kuwa umemisplace au umeipoteza kwenye kadi, unaweza uka hotlist, ukazuia isifanye transaction au ukaienable, au unaweza ukaja ukiona kwamba kadi yako imeexpire ukaingia kwenye ile menu, ukiingia unaweza ukaomba kupatiwa kadi nyingine na benki ya CRDB. Lakini kizuri zaidi ni ule upande wa loan. Upande wa loan Ni menu ambayo pia na penyewe pale pameboreshwa sana. Ukiingia pale unaweza ukapata salary advance, pana boom advance, kuna wakala na mikopo yote aina mbalimbali kwa mtu binafsi unaweza ukajikuta kwamba unapata kupitia kwenye hiyo menu. Kwa ndio maana sisi CRDB tunasema mzigo umeboreshwa. Manake ni kwamba kwa leo kila kitu tumezindua na mwananchi wetu unajikuta anaweza kupata, akiingia kwenye menu anapata kila kitu. Niwaombe sasa ndugu wananchi, niwaombe kabisa wateja wetu wa benki ya CRDB kwamba hakuna sababu tena sasa hivi ya kwenda ndani ya benki, kwa sababu kila kitu unaweza ukapata kwenye kiganja chako. Na ndio maana tunasema kwamba popote ulipo sisi benki ya CRDB tupo. Na leo tunasema mzigo umeboreshwa.
Kwa majina naitwa Jafari Hasanari Katura, meneja biashara wa kanda wa benki ya CRDB kanda ya Ziwa. Tukio la leo ni tukio muhimu sana kwa benki yetu ya CRDB. Ni tukio ambalo linaenda kuutangazia umma wa Tanzania namna ambavyo benki yao, benki ya CRDB, ilivyoweza kujidhatiti katika kuboresha huduma kwa wateja. Na kwa kuanzia tumeamua kuanza kuboresha huduma za kidijitali. Maana yake ni nini? Tunataka tumwezeshe mteja wa benki ya CRDB aweze kujihudumia yeye mwenyewe. Tunasema SimBanking ni benki yako. Kwa hiyo nini kinachofanyika kwenye huduma ya SimBanking? SimBanking ni huduma ambayo inakuwezesha kuweza kufanya miamala kwa kutumia simu yako ya kiganjani. Na zamani watu walikuwa wanasema pengine lazima mtu awe na zile simu janja, lakini sisi kwetu sisi benki ya CRDB tunasema simu yoyote inakuwezesha kuweza kupata huduma benki ya CRDB. Sio lazima uwe na simu janja. Ukiwa hata na simu ya tochi, sisi una uwezo wa kupata huduma kwa kutumia huduma yetu ya USSD ambao utabonyeza nyota 0150 nyota 03 alama ya reli. Hiyo inatumika hata kama mtu hana simu janja, lakini kwa wale ambao wana simu janja, wao wanaweza wakaitumia hii ama wakapakua kile kitufe ambacho tunakiita ni app ya SimBanking. SimBanking app inapatikana kwenye simu zote za Android na zile ambazo sio za Android. Unaweza kuipata hiyo. Na ukishabonyeza hii, ina maana una install kwenye simu yako. Ukishakuwa nayo tayari una uwezo wa kuingia na kuweza kufanya miamala kwenye benki ya CRDB bila shida yoyote. Kikubwa ambacho tumekifanya katika maboresho yetu ni kwamba kwa wateja wetu wote wa SimBanking, kwa maana wale wanaotumia simu app pamoja na wale ambao wanatumia USSD, kwa sasa hivi kwanza tumeboresha sana mawasiliano, kwa maana ya kwamba mtandao wetu umekuwa ni wa haraka zaidi. Kwa hiyo haimchukui mtu muda kuweza kupata ile huduma. Zamani ilikuwa inapakua kwa muda mrefu kidogo, wengine walikuwa wanaona inachelewa, lakini kwa sasa hivi mzigo umeboreshwa. Ukigonga tu kitu kinaitika, unaendelea kufanya miamala.